Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuwa pamoja na nyinyi, na nashukuru tena kwa uzima, pumzi, yote haya si kwa ufalme wangu wala si kutaka kwa mtu isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko niliyopata kwa ajili ya share out ya hichi kikundi Chap Chap, na ni Chap Chap kweli kulingana na maneno niliyosikia. Nataka niwape shukrani na nizidi kuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah awape zaidi na zaidi na muwekeze zaidi. Ama leo sitaki kuwa msemaji, lakini mahali popote ukifika watu kama sisi lazima uache japo tone la mafuta. Kwa hivyo athari ya chama hichi imenigusa nafsi na kunifanya nione kwa nini watu wengine wasiige mfano huu. Kipindi mlichochangisha pesa hizi au kuwekeza ni kipindi kigumu sana, lakini kama mliweza kupata kima hicho, basi nina imani mkipata nafasi mtaweka zaidi ya hizo, na Mwenyezi Mungu awawezeshe.
Amina.
Mimi kwa leo hii labda nitasema maneno mawili tu. Neno la kwanza ni lengo langu na azma ya 2022 palipo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na hamu na tamaa na nia na njia pia mtanipa nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu, ili kuja kuwa mjumbe wenu wa karibu, mtumishi wenu, mtoto wenu, mtaweza kumuita mchana akafika, jioni akafika, asubuhi na wakati mwingine wowote.
Inshallah.
Isitoshe, nataka niwe kiongozi wa utofauti, mambo ambayo labda hamjapata kuyaona niyaanze, niyaendeleze, ili kila kinachopangwa kifike, basi kifike kwa mikono ya salama ambayo ni kwenu nyinyi wananchi.
Amina.
Nasema hili kwa nini? Namaanisha ya kwamba inapoanzishwa miradi kwenye mashina au mashinani kwetu huku, isiwe miradi ya ubaguzi, isiwe miradi ya watu maalumu, iwe ni miradi ya wanaramisi kwa ujumla, iwe ni kutoka wapi, iwe ni kabila gani, iwe ni nani, bora ana voting card ya upande huu, huyo ni mwenzetu. Pili, nataka pia kuwapa changamoto, kwa sababu kwa uhakika tutakapompenda kiongozi ambaye hatukumpigia kura au hatumpigii kura, basi huyo huwa hatumpendi. Kura yako nataka ujue ni muhimu sana, tena ni muhimu, kisha ni muhimu. Kwa hivyo usimame na kura yako na umchague kiongozi unayejua kwamba yeye wakujua wewe ni nani, na wewe uwe hakika uko tayari kumtetea kwa sababu wamjua yeye ni nani. Utakapomjua kiongozi wako, utakapojua malengo walionayo, basi utasimama kumtetea. Tusipige kura kwa sababu ya mvuto wa senti au mvuto wa sura na mengineyo, ila tupige kura kwa sababu ya kugeuza maendeleo. Tumekuwa nyuma kabisa Ramisi Ward. Nafikiri hili mtakuwa mtaniunga mkono kwa hilo. Mambo mengi, vitu vingi vinatendeka kwetu havifiki, na sio kwa sababu nyinyi hampaswi kupata, lakini wako waliokanyagia vitu hivi visifike. Kwa hivyo tutataka kuhakikisha lile jipu ambalo linatuzuilia habari hili tulitumbue, ili kwamba tusimame na miguu yetu miwili. Kinachopatikana Nairobi kipatikane Ramisi, kilicho Northeastern kije Ramisi na kadhalika. Haya yote hayafanyiki bila watu kuungana mkono. Tusimameni pamoja na tuwe na moyo wa kusaidiana asubuhi, mchana, jioni, pasi na kubaguana kwa misingi ya kikabila au misingi mingine yoyote. La mwisho, chagueni kiongozi ambaye yuwajua nyinyi ni kina nani. Nyinyi ni maskini, nyinyi ni wakulima, Mnanielewa? Nyinyi ni maskini. Kwa maana hiyo, kama yuwajua nyinyi ni maskini, atakachopigania atapigana akilete kwa watu wake maskini.